Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Leo ni siku nyingine, hapa niko Posta kwenye kibustani chetu kama kawaida, baada ya muda mrefu sana kutoonekana eneo hili. Leo tumerejea, niko na NASSORO hapa, shabiki mwanachama wa Young Africans. Atazungumzia kile ambacho anakiona yeye kama tathmini yake ndani ya Young Africans. NASSORO, habari za mchana bwana, jua kali sana linawaka.
Jua kali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kutujalia baraka tele mpaka leo tunakutana tena, maana muda mrefu kidogo hapa hatujakutana.
Bwana, mambo ni mengi sana bwana NASSORO, lakini kikubwa sana tukiona Young Africans kuna upepo mbaya hapa umepita bwana. Nini ambacho tathmini yako, nini ambacho nakizungumzia? Michezo miwili imepoteza Young Africans. Tumeona story kuhusu kocha Miguel Gamondi kuondoka, lakini bado anaendelea na session yake kama kawaida ya mazoezi kujiandaa na michezo ya CAF Champions League.
Kwanza niongee kitu kimoja. Siku zilikuwa mbaya sio kwa Yanga peke yake. Ilikuwa duniani kwa vilabu vikubwa vyote duniani au mabingwa wote duniani, mwezi ulikuwa mbaya kwao. Kwa sababu siku aliyofungwa Yanga goli 3, si ushaelewa? Alifungwa Man City, alifungwa PSG, si ushaelewa? Alifungwa Real Madrid, si ushaelewa? Alifungwa Arsenal, si ushaelewa? Hao ndio mabingwa wote duniani walifungwa. Hilo ni swala la kawaida. Na mimi kuna siku moja niliongea baada ya mechi, ule ni mpira, si tumeingia kwenye mfumo, tumefungwa. Baada ya kufungwa, uzuri viongozi wetu wamekaa chini, wametafakari na mwalimu wetu, wameangalia wapi pa kuanzia, timu imeingia mazoezini, tunaendelea na mchakato.
Tatizo wananchi wanachohoji na hata watani wenu wanachoshangaa, Young Africans hii ambayo iliimbwa inafunguaje, imepigwa mechi mbili back to back. Hilo kitu hajazoea katika historia ya soka Young Africans. Siku za hivi karibuni Yanga haiwezi kupoteza back to back, wanashangaa kwenye iko mechi mbili mfululizo zimefuatana.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mara ya mwisho Yanga kufungwa kama hivi ilifungwa mwaka 2020. Tulifungwa na Azam vile vile, afu akaja kutufunga Kagera.
Mechi zilikuwa zimefuatana.
Alitufunga Azam akaja kutufunga Kagera 2020. Si ushanielewa? Tukatoka hapo tukaja kupoteza tena 2024. Sawa, katufunga wewe Azam, kaja kutufunga na nani? Na Tabora. Hii ni mechi. Si ushaelewa? Na mechi haijalishi hata tatu. Ukiingia kwenye mfumo unawekwa. Si ushaelewa? Sisi hatuna mtu wa kumlaumu. Niliongea siku na nirudia tena leo kuongea. Sisi tusimlaumu mwalimu, tusiwalaumu wachezaji, tusiwalaumu viongozi. Ule ni mpira. Mpira una matokeo matatu. Tumeenda kujipanga. Ila nakugea moja blaza. Hii tulienda kujipanga, tukirudi lazima kuna watu watalia na kuongea vibaya.
Lakini NASSORO, kinachoonekana watani wenu nasema hii break bwana kidogo imewatetea, maana kama kungekuwa hakuna break ya kupisha michezo ya kufuzu AFCON kwa timu za taifa, basi hata mchezo unaofuata Young Africans angepoteana. Yaani break kama mlivyoenda kutulia hivi, mmeenda kuchaji betri.
Si kweli. Si kweli. Na wao kuongea sawa ndio kawaida yao. Kubadilisha maneno mtani kazoea. Kwa sababu nakuja kukuambia hivyo, ligi ilivyoanza tu Yanga alivyokuwa anashinda, wao walibadilisha maneno. Mara ya kwanza walikuja Kayoko anawabeba Yanga. Si ushaelewa? Mara ya pili wakaja na neno moja. Sawa? Kwa Yanga GSM anadhamini timu nyingi. Timu zinamwachia Yanga. Si ushaelewa? Yanga kuja kufungwa wamebadilika. Mpaka leo hii hausikii refa mbaya, hausikii GSM anadhamini timu nyingi. Si ushaelewa sio? Wanafurahi. Ila hii furaha ina mwisho. Furaha ina mwisho. Nakuja kukuambia hii nakugea. Na utakuja kuniambia tutavorudi. Yanga inakuwa ya moto. Na watakuja kuongea tena. Na kuna moja nakugea. Hii kana na clip naomba usifute. Mwisho wa msimu uje kunikumbusha bwana NASSORO, clip yako hii hapa. Mpumelelo Dube, kuna hii mechi ya 10 zimeisha. Mpumelelo Dube hajafunga goli hata moja. Ila Mpumelelo Dube ndio mfungaji bora wa ligi.
Anza kufunga pale KMC.
KMC anafunga na Mpumelelo Dube ndio mfungaji bora wa ligi hii. Hii kaa nayo na utakuja kuniambia. Mimi nakwambia Mpumelelo Dube ndo atakuwa mfungaji bora wa ligi hii.
Nini ambacho nakiona kwa Dube mpaka useme atakuwa mfungaji bora ligi hii, ikiwa mpaka sasa katika michezo ambayo imepita kama michezo 10 hivi hatujaona Dube hata kupachika hata bao moja, afu leo hii unaanza kumtabiria makubwa zaidi katika msimu huu 2024-2025?
Dube anakaa kwenye njia, si ushaelewa? Nachomwamini mimi na kumkubali kuwa atafunga. Sawa, ilikuwa bado tu hajakaa vizuri kwenye ligi kusudi aanze afunge, lakini Dube anashuka, anachukua mpira, anapanda, ana process, anapiga pasi, si ushaelewa? Mtu kama huyu kama ataanza kufunga tu, maana anarudi kwenye maisha yake aliyozoea, anakuja kuwa hatari. Hii utakuja kuniambia. Na Dube mechi ya kwanza anaanza kufunga, afungi goli moja.
Unaona goli zaidi ya 2.
Goli nitaona karibuni mbili na pili, ligi itokea ianze haijapigwa triki.
Kwa tutaiona kwa Prince Mpumelelo.
Ndio mtu wa kwanza atapiga triki katika ligi.
NASSORO bwana, unatamba sana.
Sio natamba na kwambia ikaa nayo natakuja kuniambia. Mtu wa kwanza kwenye ligi atofunga triki atakuwa Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme.
Sawa sawa. NASSORO bwana, tunasikia bwana story nyingi sana bwana, Gamondi anahusishwa kuondoka. Mara Gamondi tumemuona kwenye mazoezi kama kawaida. Sasa hivi anahusishwa kocha msaidizi wa Yanga kwamba anatembea, alafu pale KMC kocha wa KMC anatua bwana pale Young Africans. Kwanza hizi tetesi umezisikia NASSORO?
Hizi hakuna na hazipo. Na kurudia tena, hizi hakuna na hazipo. Pili, kwanza kuna kitu kimoja nataka nikwambie rafiki yangu. Uongozi wa Yanga hauendeshwi kwa miamko. Si ushaelewa? Sio mtu si yuko kala ugali au kala magimbi kashiba, anakuja kwenye media akakaa, anaongea maneno yake hayapo, afu kiongozi wa Yanga akakurupuka akafuata. Hao wachambuzi ndio wanaozungumza, kwa sababu hao wachambuzi ndio wanaozungumza. Mtu kashatoka kashiba magimbi, si ushaelewa? Anakuja anaongea, anafikiri labda uongozi wa Yanga unakurupuka. Uongozi wa Yanga ukurupuki. Uongozi wa Yanga po LD. Si ushaelewa? Hakuna sababu ya kufukuzwa Gamondi. Hakuna sababu ya kufukuzwa kocha msaidizi. Bado wapo na ataendelea kuwepo. Si ushaelewa?
Bwana, jana watu wamemuona Gamondi peke yake.
Kocha msaidizi yupo na wala hajafukuzwa. Si ushaelewa? Na Gamondi yupo na wala hajafukuzwa. Ndani ya benchi la ufundi hatoki mtu. Yaani mechi mbili sisi tumefungwa kimpira. Hakuna kosa la mwalimu hata kosa la nani. Sisi hatuna lawama mtu wa kumtupia. Viongozi wa Yanga wana weledi. Si ushaelewa? Uongozi wa Yanga hawapelekeshwi.
Tunasikia kuna mambo mengine tukiondoa mechi kufungwa, kuna mambo mengine ambayo wanafanya yalifanya kwamba zisikike hizi tetesi kwamba Gamondi ataondoka, lakini amebaki. Hivi sasa akihusishwa kocha msaidizi kwamba hatorudi.
Kuna vitu vingi wameongea Gamondi hapa kaondoka. Nataka nikukumbushe nyuma. Hii wachambuzi wamezoea kuzusha zusha kwenye klabu ya Yanga. Walishawahi kipindi yupo Nasri Nabi. Si ushaelewa? Sisi tulivyofungwa hapa na Ibenge, wakaanza Nabi anaondoka, Nabi anaondoka. Rais akatoka akaongea. Baada ya kuongea toka hapo mdomo ukakatwa, hakuna. Na hii tunaenda kukata mdomo. Na kurudi Yanga kanuni yao kukata mdomo. Sisi tunaenda kukata mdomo, hutosikia tena ya Gamondi kuondoka, hata kocha msaidizi kuondoka.
Moalin anahusishwa.
Nani?
Kocha wa KMC.
Hawezi kuja Yanga na wala hawezi kufundisha Yanga.
Anahusishwa kuwa kocha msaidizi?
Wanahusishwa wao. Mimi ninachokuambia wao ndio wanaofanyaje, wanahusisha. Si ushaelewa?
Hawezi kuwa Yanga kwa hana uwezo au kwamba hawezi kuwa Yanga kitu ambacho hakipo.
Hawezi kuwa Yanga kwa sasa hivi. Kwani kocha msaidizi kakosea nini? Aondoke. Gamondi kakosea nini aondoke?
Ikitokea ikawa kweli unamuona ana deserve kuwepo Yanga,
Haiwezi kutokea. Hii nakukatalia na utakuja kunitafuta. Haiwezi kutokea, na ikitokea nitafute. Kocha, viongozi wa Yanga hawakurupuki.
mimi nitakuja mapema sana station.
Sawa, na nakurudia tena, viongozi wa Yanga hawakurupuki. Viongozi wa Yanga wanaendesha kwa weledi.
Kwa unavyoona Moalin ana CV za kufundisha Yanga.
Hanaweza kuwa kocha msaidizi, ila kwa sasa nafasi haipo. Kwa sasa yupo mtu mwenyewe. Si ushaelewa? Na hana shida, hana tabu. Hao watu wengi wanamzungumzia kocha msaidizi wanamuogopa. Nataka nikusimulie tena. Wanamuogopa kwa sababu kile chuma kikisimama tu watu wanatetemeka. Na ndio maana wanaongea hivyo, chuma kipo. Chuma kipo na kitaendelea kuwepo. Na kuambia tena, chuma kipo na kitaendelea kuwepo. Leo jioni Mazoezi yakishaisha utaangalia kwenye clip za mazoezi utamuona au umuone?
Nisipomuona mimi nitakupigia simu.
Nipigie simu, mbona Nasoro sijamuona? Mwamba yupo. Tena yupo hapa hapa Dar es Salaam. Hana shida yoyote Mwamba.
Sawa, mnajiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman. Hawa bwana ni kisasi, mechi ya kisasi. Unatarajia nini ikiwa ndani ya mwezi huu, japokuwa mapema sana, lakini tunaanza kuzungumzia kwa sababu ndio maandalizi klabu imeanza kufanya.
Kwanza mimi tulivyopangwa na wale nilishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuna deni nao, tuna kisasi nao. Hakuna sababu yoyote ya kukosa kufungwa na Yanga Afrika. Si ushanielewa? Hapa anakuja Benjamin William Mkapa. Anakuja kucheza na Yanga Afrika. Nataka kumwambia Ibenge kuna mlango wa kuingilia, mlango wa kutoka hakuna.
Bengi anajua vizuri password zenu.
Hajui. Alikuwa anajua Yanga inaanza kujitafuta. Si ushanielewa? Si? Yanga ndio inaanza kuja kwenye ubora. Hajakutana na Yanga kwenye ubora. Na labda namkumbusha bado yeye na Mamelodi kwenye kulipa kisasi.
Lakini anafuatilia michezo yenu tena, ameshuhudia hii miwili mmepoteana. Kashajua password za Yanga ziko wapi, maana Tabora na Azam ndio walikuwa nazo. Kafuatilia, kumbe bwana kucheza nao hivi mapema tunawapasua.
Na hivyo yeye kaangalia, lakini kuna watu walikosekana ile mechi. Na pili, huyo huyo Gamondi labda kaweka mtego. Si ushaelewa? Hiyo nayo awe nayo.
Hizi mechi mbili mmepigwa mtego.
Tunaweza ikawa mtego. Baadaye mtu akaja kuumia ikaonekana mbovu. Ila kuna kitu kimoja nataka niongee. Hakipigwa nje ndani wasiseme yule kashuka kiwango. Kwa sababu Watanzania wana kanuni moja, Yanga akishampiga mtu nje ndani, yule kashuka kiwango. Hana ligi yule. Sasa hivi uongelewi. Sasa hivi utasikia denge benge. Ila akishapigwa nyumbani na ugenini utasikia hana ligi yule.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.